Sasa maamuzi yangu mimi ni haya. Wewe Tatu na Saumu, kama hapa pamewashinda muondoke. Kama mtaamua kubakia, mtaamua kuondoka kwa kuondoka kwangu mimi sawa. Pia sijali lolote. Na wewe Zizi, kesho asubuhi fungasha vitu vyako uondoke. Siku tatu. Sina mjadala. Nyie makini, shangaeni, habari ndio hiyo.
Hii hereni sio ya kwangu.
Mke wangu, mimi lini nilivaa hereni?
Yaani nakuuliza vitu vingine unajibu vitu vingine. Hii hereni sio ya kwangu. Hereni yako nyingine kwa
Itakuwa iko ndani dada, nimesahau wakati navaa.
Nimechoka mpaka kichwa kinaniuma.
Naona mnapiga story.
Hamna. Tumekaa tu tunapunga upepo.
Mnachonga ngenga. Ndo maana yake, si ndio? Alafu humu ndani siku hizi kuna vitu vyangu vinapotea tu, havionekani, vinapotea. Shindwa hata kuelewa.
Vitu gani?
Saa zangu.
Wenzako?
Hapa saa hizi nimetoka kutafuta saa ndani sioni. Natoka niende saa hakuna. Nimeweka kwenye dressing table hakuna saa. Ziko wapi?
Mungu bana. Mimi jana nimeziona tu pale mchana. Wewe unasema sasa hivi saa hamna, sasa zitakuwa zimeenda wapi?
Basi labda kuanzia ule mchana mpaka sasa sizioni. Sioni saa ndani.
Mungu, umeangalia vizuri mimi pale kwenye drawer tu, si nimeziona jana mchana.
Kwa hiyo huniamini?
Mungu, sio sikuamini. Mimi si nimeweka pale sawa, yaani nimeziona ndio maana nikakwambia hivi pale kwenye drawer umeangalia vizuri.
Sasa sikiliza, chumba si cha kwako. Wewe si ndo mwanamke, kaniletee hizo saa.
Yaani mna yaani unaona kila nilikuwa nimerelax, yaani ni mradi tu niamshe.
Kalete saa hizo mama.
Mama, wewe ndiye ulikuwa mwajiri wa huyu binti?
Ndio, mimi ndo nilikuwa mwajiri wake na nilikuwa naishi naye vizuri tu kama mdogo wangu.
Sawa. Na unajua kuwa ulivunja haki zake zote za msingi?
Ya, mshahara kwa kweli sikumlipa wote. Na kuhusu hilo donda nalo sema hapo katika kupigana ndo tukaumizana. Na maana yeye kaniumiza na mimi nimemuumiza. Bahati mbaya.
Afisa, huyu mama ni muongo. Mimi sijai kupigana naye hata siku moja. Kwanza mimi namweza wapi mama mtu mzima kama huyu?
Kwani wewe mama ulimpata wapi hiyo?
Zizi nilipata kwa Bihaja.
Jamani naomba ni mimi niongee.
Mama utapewa nafasi.
Sawa.
Baada ya matukio yote ya kufanyika, huyu binti alikuja kwako. Wewe ulichukua uamuzi gani?
Mimi nashangaa nimeshirikishwa kwenye mambo ya mimi yasiyonihusu. Mambo ya mimi hayanihusu kitu chochote. Baada ya huyu binti kufika kwangu, yeye akaanza kunielezea kwamba amepata matatizo. Huyu binti mimi nilimkuta mtaani, hana shughuli yote ya kufanya. Akaniambia, "Oh, dada, mimi sina pa kukaa, mimi naomba hifadhi kwako." Mimi sasa ndio hivi naongea na kwa sababu mimi naona usio ndio maana nina paniki.
Taratibu.
Mimi nikaomba hifadhi na huyu bibi huyu kwamba akae nyumbani pangu. Nikamhifadhi, kesho yake asema yeye anaenda kwenye shughuli zake. Baada ya kumhifadhi akakaa kwangu siku mbili, baadaye akaondoka. Kuondoka kwa bibi huyu akasema, nikakutana naye siku yake akaniambia amepata kazi. Kwa hiyo mimi sijashughulikia kitu chochote kwa sababu mimi ni raia tu, binadamu wa kawaida ambaye natakiwa kumstiri binadamu mwenzangu, au mimi nafanya makosa kumstiri mtu?
Mama.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia sio dalali wa wafanyakazi?
Jamani, mimi na mambo ya udalali nahusika nao nini mimi? Mimi sijui chochote na mambo ya udalali wa kitu chochote. Mimi na udalali nini? Mimi sijui chochote na mambo ya udalali jamani, mimi mwenzenu mbona mnapenda kunisokomeza mambo ambayo nisio yajua? Biaja, yani mimi sisi wewe mimi sisi mimi na mambo ya udalali wapi na wapi? Yaani mimi hifadhi ya kwangu wewe mimi ndio inaniponza mimi. Yaani mimi huruma zangu kweli nimeamini fadhili fadhili mbuzi binadamu atakuuzi. Yaani nimeliamini kwa leo hilo. Kinachonitokea hapa ndugu mheshimiwa, yaani mimi sijawahi kuona tangia nizaliwe. Mimi sijui chochote, nashangaa mimi naingizwa kwenye mambo yasiyonihusu.
Kiongozi, hili jambo mimi nafikiri tulifanyia uchunguzi kwa kina zaidi.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo bro, unaniambia saa zako uzioni ndani na unahisi mimi ndo nimezichukua.
Hivi Tony, kwa nini unataka niishi kwa shida humu ndani? Kwa nini?
Bro, haya maisha umeyataka mwenyewe.
Na mlikuwa mnaongea nini hapa na shemeji yako?
Alikuwa ananielezea anachokishuku.
Kwa hiyo na ukamwelezea unachokishuku.
Brother, mimi sishuku. Najua kila kitu.
Kwa hiyo umemwambia?
Hivi bro, mbona una mke mzuri? Kwa nini unahangaika? Wewe wakutembea kweli na kibibi? Serious?
Tony, sikiliza. Mimi sina mahusiano yoyote na nani na kibibi, naomba unielewe na usitake kuniharibia maisha yangu katika nyumba yangu. Unanielewa Tony ninachokwambia?
Ah, sawa. Lakini tutajua tu.
Hivi huyu mama ana kibali kweli?
Sijui, lakini kwa sababu huyu binti yupo hapa anaweza akatusaidia zaidi tukajua kama kasajiliwa au la.
Hata mimi sijui, sina uhakika na hilo swala.
Mzee, mimi nadhani kuna jambo natakiwa tufanye.
Sawa. Sawa. Jambo gani?
Kwa nini tusiende pale tukafanye uchunguzi?
Sasa mbona umeniruka?
Sasa wewe pale ulitaka niongee nini? Wakati wewe umemwambia yule baba kwamba mimi Zizi umenitoa nyumbani kwangu. Wewe unataka mimi niongee nini?
Sasa mimi nimekuchomea kitu gani?
Na ndio maana mimi nilisema tangia saa zile mambo haya tuyamalize nyumbani. Ukawa unang'ang'ania ndio yote ndio unataka wewe ndio haya hapa.
Lakini kwani nilichoongea mimi kuna kitu ambacho nimekiongea cha uongo? Kila nilichokiongea mimi cha kweli. Ndio.
Bwana mimi usinichanganye na mambo yako hayo. Mimi nimeshachoka. Mwenyewe na mambo yangu kichwani hapo kibao umeenda kuniingiza kwenye mijanga ambayo hata mwenyewe sina mpango nayo.
Sasa kama ulikuwa unayajua hayo, tulikotoka huko mpaka tunafika hapa, kwani tusingeamaliza huko huko njiani? Tungeongea tukayamaliza huko huko.
Sasa mimi niongee nini? Kichwa chote kimefanya kuvurugika, mimi sielewi na mambo yako hayo.
Eti umevurugukiwa eh? Mimi naona hujavurugukiwa, utavurugukiwa. Hivi unajua nini kinachoendelea mpaka sasa hivi? Sasa basi, kwa taarifa yako, mimi na wewe tuko hapa tumesimama, uko nyumbani kwako kuna watu wanakufuatilia.
Ruby, ni mara nne sasa napata leo ndani. 20 20 20 mara 4. 80,000.
Hela?
Yes.
Hasa unamaanisha zitakuwa zinaenda wapi mume wangu? Au unamhisi Muli?
Exactly. Ndio huyo huyo.
Hapana. Mume wangu sio kuna chukua labda unaziweka sehemu nyingine au kwenye suruali huko unazisahau, alafu unahisi labda Muli anachukua.
Sikiliza, namba moja.
Mume wangu. Nitamhoji vipi mtu wakati tuna uhakika?
Sasa una uhakika, kwa nini unataka kumhoji ili upate uhakika?
Mwendo, pokea simu hiyo jamani, mdogo wangu. Jamani. Watakukuta Mwendo. Mwendo pokea jamani, Mwendo jamani. Halo.
Anachukua na cute. Na hii tabia imeanza siku hizi tu. Unamuoje mmoja?
Sawa, nitamhoji.
Alafu mimi mke wangu ana tabia moja mbaya sana. Sio matatizo gani yani kufanya hivi.
Nifanyaje tena mwanangu? Tabia gani?
Unapenda sana kuamini mtu kifasta tu popo unamwamini mtu. That's not good. Badilika. Jioni kirudi nipate majibu kwamba uliongea na msichana.
Hivi Tatu, umeshajiuliza haja kakamatiwa nini wewe?
Mimi nadhani atakuwa amekamatwa kwa sababu ya huu utapeli wake wa kipumbavu pumbavu. Tena ninavyotamani, achana na huko walikompeleka serikali ya mtaa. Natamani hata wangekuja kuchukuliwa na mapolisi wakampeleka magereza kabisa jela. Wakamfungulia mashtaka huko kwa katokomea zake huko. Mimi nimemchoka yule mama, japokuwa hapa ni kwake, ila nimechoka.
Tatu wewe usiseme hivyo Tatu, vibaya. Hivi unapajua jela wewe? Hey. Jela masaa haya matatu tu yanakutosha. Masaa matatu ulienda kibonge mama, haina haja ya dati, haina haja ya kupunguza kula. Unakonda mwenyewe mdogo mdogo. Sijui atakuwaje maskini. Sijui atakuwa haja kubwa bado, sijui haja ndogo, hatujui.
Yaani Swaumu, unaamua kunilisha mpaka mimi matango poli, si ndio? Leo umeona uniongopee sasa. Masaa matatu. Mtu anapungua masaa matatu.
Naona shemeji mdogo wako apendeza sana.
Haya.
Ana macho kama wewe, jicho tope mtoto kama kalakungwa shilingi 3000.
Haya, nenda kafanya maandalizi kama nilivyokuambia, napitia kwa Majira, tutaonana baadaye.
Ah, shemeji. Ngoja nikupe chenji yako shemeji. Shemeji. Shemeji, mimi naomba niulize kidogo madamu.
Ndiyo shehe.
Hivi kwa nini sisi wanaume hatuna kabisa shukrani?
Kwa nini unasema hivyo Thomas?
Ah, mimi nashangaa. Kinachonishangaza kitu kikubwa kabisa. Sisi tunapenda sana kutamani tamani jamani, eh? Mwanamume utashangaa kabisa anapenda kutamani tamani bila sababu ya msingi. Kwa nini?
Ndio maumbile yenu Mungu alivyowaumba.
Ah ah. Sio maumbile yetu madamu. Mimi kinachonishangaza utakuta mtu ana mwanamke mzuri wa kupendeza, mwanamke ambaye binafsi ana rangi nyeupe, hata kama umeme umekatika puu, mwanamke anaonekana kabisa kwenye kisa. Eh? Na isitoshe pia mwanamke ana macho ya panzi. Mwanamke akikaa kabisa chuchu kiduchu, daima mwanamume yoyote zinampa uchu. Ameze amung'unya neema nusu nusu. Lakini sasa mimi nachoshangaa kitu kikubwa, kwa nini anachiti na visungula tope? Utakuta mtu anaweza kuchiti na kijana mke ambacho miguu yake hapo hapo, tumbo hapo hapo, sijui kifua hapo hapo, sura hapo hapo, akieleweki hicho kijana mke. Kipo mashariki, kiko magharibi, kaskazini wala kusini. Eh, kwa nini lakini?
Hata Waswahili walishasema ni wako akiwa kwako, akitoka nje si wako hivyo.
Basi ndio hivyo hivyo, hata aje iko hivyo hivyo.
Unasema?
Eh?
Jamani, Tatu, mimi sikuongopei. Kule kijijini mjomba wetu aliiba kuku. Kibonge huyu hapa, si ndio akapelekwa pale tena, sio jela, kapelekwa polisi tu kafungiwa mle mahabusu. Masaa haya matatu tunaenda kumwangalia, tunamtafuta. Hivi mjomba yuko wapi? Hivi unalijua puto limepulizwa, likichomwa sindano pale limepasuka, story imeisha. Sasa tumuombee Mungu Obi Haja atakaporudi hapa, tutamkumbuka ama tumkumbuki, hatujui ya labi.
Mimi sina hata cha kukubisha kwa sababu mfano hai unao.
Vipi, mbona macho yamewatoka ndugu zanguni? Paka akiondoka panya utawala. Mimi ndo nishakuja na danga langu baby. Na nyinyi nawapa uhuru eh. Nendeni mkatafute danga lenu mkajivinjari, sawa?
Yaani mimi ninachoshangaa nyumba hii ina vyumba vingi na ni kubwa sana. Kwa nini humu ndani yani?
Ngoja darling. Kwa hiyo ushajiona wewe mama mwenye nyumba, si ndio? Unachagulia watu vyumba vya kula raha eh? Na wapeni muda alafu mnajitia kimbelembele. Nyinyi vipi?
Ndugu yangu, sikiza nikwambie, hii ni nafasi ya fungulia mbwa. Sawa na tuna mfungwa katoka gerezani.
Allah.
Tumepewa nafasi ya kuliona jua, sisi tuondoke.
Tena mtoke msije mkatukosesha raha ya kufanya mambo yetu eh. Watu wengine mkisikia tu ta baby.
Ila si mtoto mdogo.
Kama saizi yake sijui shoga yangu tafanyaje?
Mbona ule?
Za baridi.
Sasa jamani, kuna upepo wewe nawe. Alafu mimi kuna yaani mimi wananishangaza, mbona warudi sasa?
Wewe nawe kuwa na subra.
Sasa subira hiyo vipi na mimi na mambo yangu nataka kufanya jamani?
Wewe si una haraka. Funga mlango nenda.
Sasa majibu gani hayo unanijibu? Nimekasirika, si ndio?
Habari zenu?
Mzuri.
Salama.
Naitwa Pasco Kimwaga, ni afisa kutoka idara ya wafanyakazi. Kuna taarifa tumezipata, nyumba hii inamiliki wafanyakazi kinyume kabisa na sheria.
Wafanyakazi?
Yeah.
Hewe afisa. Hii nyumba anaishi dada yangu mie Dahaja na mimi hapa. Hakuna mtu yote, kama unabisha twende ndani nikakuonyesha.
Dada, sidhani kama taarifa tulizozipata zina uongo ndani yake.
Hata mimi siwezi kukuambia uongo kwa sababu niko kwenye hii nyumba. Kama unabisha twende nikupeleke ndani ukaangalie. Kwa nini danganye kama kuna mtu? Tena ngoja nimalize hili swala. Maana msije mkatafuta ushahidi wenu wa uongo mkashakizia watu. Twende ndugu afisa ukakague nyumba yetu. Usikatae, twende twende. Twende. Twende.
Nimemuona mimi Haji kwa macho yangu akiwa anatoka guest na kijana mke kifupi, kila kitu kiko hapo hapo, si mwanamke si lolote Haji.
Mume wangu mimi na mwanamke
Na tena nakwambiaje, shemeji wewe ni mzuri kuliko mwanamke, sijui ni tamaa za kimwili au sijui nini zimemtoka. Jamani, nimemshangaa kwa. Alafu isitoshe yule mwanamke uso wake sijamuona, ila umbile lake sanamu la Michelini.
ni mwanamke gani? Hebu niambie Thomas, ni mwanamke gani?
Na sura hapa mama, mwanamke nakwambia na sura hapa shemeji, sura hapa. Sijamuona uso lakini sura hapa, sura inaning'inia kama mtu wa kale. Wamemsahau mjukuu wao. Shemeji, mimi sio muongo kwenye maisha yangu. Mimi naitwa Thomas Manyama, ni mtu ambaye ni mkweli. Uongo mimi uko mbali. Mimi nazungumzaga ukweli tu. Kuwa makini sana na Haji. Nashangaa wewe unamiliki kitu cheupe namna hii, sisi wauza nyama tuwe vipi? Kazi unayo mwaka huu na bado atachimbika. Thomas Manyama. Kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa safari, ndio zetu sisi.
Tumemkuta binti mmoja anaitwa Mwendo akiwa na mume wake.
Ndio. Ndio.
Nimejaribu kufanya uchunguzi kwa kina zaidi, nikagundua kwamba Bi Haja yule Mwendo ni mdogo wake.
Ndio.
Yeah.
Je, ulijaribu kumuuliza huyo binti?
Ndiyo, nilimuuliza, alichonijibu kuwa anaishi na dada yake tu.
Ndio.
Pia niliingia ndani lakini sikuweza kukuta chochote.
Sio kweli. Nadhani kuna ujanja utakuwa umeweza kufanyika.
Sidhani, kwa kuwa hakuwepo hata mtu yeyote aliyekuwa na information kuwa nitaweza kufika pale.
Ina maana atakuwa amewafukuza?
Kiukweli hatuwezi kujua kwa sasa.
Jamani, safari ya kwenda kufua.
Ehe.
Haya ndugu yangu vipi?
Poa.
Mbona mabinti hao mpaka sasa hivi hawajafika?
Si niliwaambia warudi jioni?
Jamani, sasa jioni yenyewe ndio hii na muda unazidi kwenda. Haya jioni ya saa ngapi unataka wewe?
Dada. Kuna muda mwingine unapaswa kutuliza akili yako. Hata kupumzika hujapumzika.
Sasa wewe mimi natulizaje akili bila kuwaona wasichana wale? Ila ndugu yangu leo umejua kunisaidia. Yaani nilivyokupigia simu nikawa nawaza, je, huyu ataweza kutekeleza kama mimi ninavyotaka? Yaani una kila kitu umekipeleka kama hivyo pasi.
Umejisaidia mwenyewe Dahaja. Mimi wallahi sikujua kabisa kwamba nahitajika kuwatoa wale wadada hapa eti polisi watakuja kufanya search. Yaani usingenipigia. Sikuwa na hiyo akili. Sema tu nilijiongeza mwenyewe kuigiza igiza pale, uonekane nimeingiza danga wasishtukie mchezo ila.
Yaani wewe mimi leo ningefia jela. Yaani leo, yaani sio hata ningekuwa mgeni wala nimeamini kuzaliwa wawili la. Ya kuzaliwa mjini peke yake chuo kikuu.
Allah.
Mipango kama yote, yaani nimeshukuru, ila siku nyingine uwe na akili kama hizi za kujiongeza.
Unawachezea wale wakija ghafla.
Sasa ghafla hiyo wakija, si hapo hapo ndo kutatokea majibu ya kuwajibu. Hivyo wewe unakosaga jambo kweli wewe?
Labda uniandae nsi ngaja kuyaongea mambo mengine nikaharibu.
Yaani wewe mimi nakujua, una jambo lolote ambalo la kukushinda wewe. Sasa ndugu yangu, fanya uende ukawatafute kwanza.
Yaani roho yote ipo kwa watoto, kwa wale wadada.
Sasa kazi za humu ndani utaziweza, unajiongelesha tu.
Basi basi basi.
Maanake ukiambiwa usiuze vyombo umechoka.
Basi.
Ukiambiwa upike umechoka. Nenda kawatafute bwana, mimi sasa hivi nishinka jasho lishaanza kunitoka hapa, nitavurugika sasa hivi.
Kama nikuosha vyombo na kufanya kazi humu ndani, naenda kuwatafuta.
Kawatafute.
Kibibi, kwani unaniogopa hivi? Kwani unanikimbia? Eh? Yaani nikija unakimbia, nikikaa huku unakimbia huku. Kibibi sikiliza, mimi nakupenda kibibi. Na ndio maana unaona nafanya yote haya kwa sababu ya mapenzi yangu kwako wewe kibibi. Na kila siku nakwambia, yaani utafurahi kuliko kile ambacho unachokiona katika humu ndani, kushinda hata mke wangu.
Wewe sio muungwana. Huna ubinadamu hata kidogo. Umeidhulumu nafsi yangu.
Kibibi, yale yote niliyoyafanya ni kutokana na mahaba na ule msukumo wa moyo ndo nikajikuta nimefanya hivyo. Naomba unisamehe tafadhali, tafadhali nisamehe kibibi. Nisamehe kabisa, nakuomba.
Kwa hiyo nikishakusamehe wewe, na mimi nini hatima yangu?
Sasa kibibi, hatima yako vipi? Kwani wewe ulikuwa unataka tuishi vipi? Au ulikuwa unatakaje? Wewe niambie.
Kuishi?
Wewe ulikuwa unataka tufanye nini?
Unazungumzia kuishi? Wewe ndio unazungumzia kuishi, lakini mimi nafikiria bora tu nijitoe uhai kwa hiki ulichonifanyia.
Kibibi, huko usifike. Hivi ni vitu vinatokea kwa binadamu yoyote, na hasa ukiwa na msukumo wa mapenzi kwa mtu ambaye unampenda. Mimi nakwambia ukweli, ndicho hiki kimenipeleka mimi mpaka kufanya vitu vyote hivi. Kibibi, narudia tena, naomba unisamee. Nisamee, nisamee, nisamee. Na mimi sio wa kwanza kusamehewa katika hii dunia.
Nakuta hivi, lakini unakumbuka kwamba ulichonifanyia ulinilazimisha?
Nimekwambia
Unakumbuka kwamba mimi nilikataa?
kibibi, narudia pale pale, nilichokifanya ni kutokana na msukumo wa mapenzi yangu kwako wewe. Nimejikuta tu nimefanya, na ndio maana nakwambia tafadhali nisamehe kibibi, nisamehe 7 mara 70 na kuomba tafadhali kibibi, naomba unisamehe.
Msamaha wako utakuta kwa Mungu.
Kibibi, kibibi, tafadhali nakuomba. Ama nikupigie magoti, manake hata mke wangu sijawahi kumpigia magoti. Tafadhali nisamehe na kuomba. So wa kwanza mimi kufanya kitu hiki katika dunia.
Sikia nikwambie, siwezi kukuahidi chochote kwa sababu sasa hivi akili yangu haiko sawa.
Kibibi,
Kwani ule ushauri wa Messi uliufuatilia? Kumbe mnakaa mkinisengenya, sio? Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Asante sana Mama Jira, nashukuru.
Kibibi,
Abe,
hereni yako na kitambaa cha kichwa kimefuata nini chumbani kwangu? Usije ukaniambia kwamba kibibi unatembea na mume wangu.
Hivi wewe umeenda na nani gesti? Sina kuuliza wewe, umeenda na nani gesti?
Ni kweli kibibi? Nakuuliza tena, ni kweli?
sio kweli dada, sio kweli.
Nakuuliza tena kibibi, ni kweli?
ni kweli kuhusu nini?